Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni kweli nilipokea timu katika muda mfupi sana, lakini nilishazungumza awali kwamba mwalimu niliyemkuta ambaye ni msaidizi wangu ni mwalimu ambaye nishafanya naye kazi national team kwa miaka 2 karibu mitatu. Kwa hiyo najua uwezo wake. Kwa hiyo nilijua kwamba iko timu ilikuwa kwenye mikono salama. Kwa hiyo tulianzia pale aliponiambia kwamba timu ikoje, tukafanya nini. Kwa hiyo kingine kiufundi ni kwamba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwalimu Matola kwamba amenisaidia sana kunipa mwanga mpaka kuhakikisha kwamba leo tunafanya vizuri. Kwa hiyo kazi kubwa tumsifie ni Matola kwanza, kwa sababu yeye ndio alifanya kazi ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Ni kwamba tuna mechi mbili ili raundi hii imalizike. Kwa hiyo sasa hivi tunaongoza. Tunamshukuru Mungu kwamba tunaongoza goli mbili, mechi nyingine ni nyumbani. Kwa hiyo nasema mechi haijaisha kwa sababu kuna mechi ya marudiano nyumbani na kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Lakini kubwa ni kwamba kwa sababu tuna mtaji wa goli mbili, kwa hiyo tutakwenda kufanya yale mazuri yaliyopelekea kupata sisi magoli mawili, tutaendeleza, na kama kuna mapungufu ambayo yalijitokeza tutaenda kuyafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba ushindi huu tunaenda tena kupata tena nyumbani.
Okay, sawa mwalimu, kwenye kipindi cha kwanza mlicheza vizuri na mkapata bao kupitia kwa Moses Phiri.
Yes.
Lakini kipindi cha pili kilivyoanza inaonekana kwamba hawa Nyasa Big Bullet wakawa wanawashambulia. Wakafanya mabadiliko ya mchezaji Kanuti pamoja na kumtoa Kibu Dennis, kamuingiza Banda pamoja na Nyoni.
Yes.
Pengine kiufundi nini ambacho mlikiona na wale wameenda kukiongeza na mwisho wa siku kabalance mchezo na mwisho wa siku kupata goli la pili?
Unajua siku zote kwenye mpira wachezaji wote wanaokuwa wako pale wote ni wachezaji wangu. Substitutes na wale wanaoanza wote ni wachezaji ambao wako kwenye mchezo. Kwa hiyo anayeanza anatimiza wajibu wake, na ukiona sasa kuna bidi kufanya kazi nyingine, unamchukua mchezaji mwingine ambaye tayari unaye kwenye bench, simtoe kwenye stage. Kwa hiyo nilifanya vile kwa sababu ilibidi tufanye vile sasa, kwa sababu hata wenzetu walipokuja second half walibadilika. Ndio maana kwa walikuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo na sisi kifupi nazidi kwenda kuongeza nguvu.